We vipi? We vipi? Maana utafikiri ulikuwa unakimbizwa. Sina kuuliza wewe.
Yaani mke wangu, nimeota ndoto ya ajabu.
Mbona? Maana wewe uishi ndoto za Alinachi hapa.
Nimeota ndoto eti nimeoa mwanamke mwingine.
Umeoa?
Hapo isitoshe yule mwanamke ambaye nilioa ananidekisha, ananifurisha, na isitoshe nyingine, wewe ni alikuwa rafiki yako. Wewe unadiriki kumpeleka hadi kwa waganga. Unapeleka sehemu ya starehe na kunywa mtoto wa kike. Yaani ndoto ya ajabu ya ajabu mke wangu. Yaani mpaka ndugu zangu waliingilia kati. Mwanamke ananiosha vyombo, mwanamke ananiletea wanawake wanaume ndani, nagombana na rafiki zangu. Yaani ndoto hii sielewi mke wangu. Hapo isitoshe wewe bado tena leo rafiki yake unampeleka kwa waganga.
Tatizo lako wewe, yaani kulalalala mchana tu, kutwa kulalalala mchana, kutoka kwenda huko hata huko ukaungane na wenzako, hilo swala huna. We ni kujilazalaza hapo, ndio maana unaota hadi mandoto ya Alinachi, maana hizo ni ndoto za Alinachi. Utokage hayo mamikazi yenu ya hatari hatari, lazima uote mandoto mabaya, ndo huo unatokaga huko unaenda kukakaa na wenzako huko. Sasa cha kufanya mme wangu, toka hapa nenda kanyoshe miguu huko, ukija unakuta chakula tayari nimekuandalia.
Ah, mke wangu, ngoja mimi niende, lakini sijajua hii ndoto ina maana gani.
Usijali. Nyoshi, yani unapoenda unajiangalia basi mme wangu, same time unataka kufuata mambo ya mandoto ndoto hapa.
Yaani mke wangu mpaka naosha vyombo, yaani mpaka mimi naosha vyombo.
Ah, ah, ni stress tu mme wangu, wahi kurudi.
Chamtemakuni, vitisho na hisia za mapenzi vinatafuna hisia zangu, maumivu ya moyo, ujinga kuniona mpole ndio umekufanya ukose.
Afadhali jeni nimekuona. Maana nimeota ndoto muda wote nakuwa najifikiria. Nimeota ndoto wewe umeolewa. Tena isitoshe unaishi nyumbani kwangu. Ulikuwa unanyanyasika sana kwenye ndoa yako. Wewe hauli. Haupati haki ya msingi kwenye ndoa yako. Unapigwa kama mtoto. Yaani yule mwanaume alikuwa anakunyanyasa sijui mwanaume wa aina gani. Na isitoshe mimi nilikuwa nimeoa mwanamke ambaye ananinyanyasa, ananifurisha, ananipaka anadiriki kuniloga mimi ili niwe zuzu. Yaani paka anadiriki kuniletea wanaume nyumbani kwangu. Ananifurisha mimi, ananidekisha. Ananifanyia mimi zuzu. Alafu isitoshe yule mwanamke niliyomuoa alikuwa ni rafiki wa mke wangu. Ndoto ya ajabu sana hiyo. Sijui inamaanisha nini.
Ima, hizo ndoto sio za kusifatisha sana. Huenda Mungu hakutaka mimi niolewe au wewe uoe. Hizo ndoto zote unazoota, yaani zinatuunganisha kwamba mimi niwe na wewe, yaani tuoane. Sema wewe si kwa nini hutaki kunikubali? Mimi nakupenda Ima. Inawezekana nikaolewa kweli nikateseka, nikanyanyasika, na wakati Mungu kaniunganisha mimi na wewe. Ima, nakupenda mwenzio, nikubalie baba, nakupenda. Mbona mara nyingi tu nakwambia hicho kitu lakini umeshindwa kunielewa. Niangalie Ima, na kasoro gani? Naomba unipe nafasi tafadhali. Naomba unikubalie Ima, nakupenda mwenzio.
Sawa, mimi nakuelewa sana. Lakini kwa sasa akili yangu haipo vizuri. Lakini akili yangu ikitulia, mimi nitakutafuta. Na tutakaa chini tutaongea. Na yote niliyoota ni kama maono, ila nitalifanyia kazi swala lako. Wewe kuwa na amani kabisa.
Sawa, ila lakini ujue mimi nakupenda sana na ninahangaika juu yako. Nakupenda sana Ima.
Ngoja kwanza nikae chini kwanza nifikirie akili yangu vizuri, afu mimi nitakutafuta. Uje ninyoshe miguu kwanza.
Chamtemakuni vitisho.
Dada, nimekuona kule na mme wangu, nimekuja kukuonya, achana na mme wangu. Kitakachokuja kukutokea hutaamini katika maisha yako. Yaani mme wangu nampenda sana kuliko unavyozania wewe. Chukua hao hao mbugila mbugila, soa kwangu mimi. Takuja kufanya kitu hutakaa ukasahau katika maisha yako.
Hivyo dada, unajua mimi? Unanijua mimi? Tena shukuru Mungu leo sio siku ya leo, sio Jumanne. Sio siku yetu ya kazi. Ila ingekuwa leo siku yetu ya kazi, ungenitambua. Yaani ningekufurahisha.
Usinitishe mimi. Ni marufuku kumchukua mme wangu. Mimi sitishiwi nyau, mtu mzima atishiwi nyau.
Na kuahidi nitakushughulikia.
Ushirikina unaumiza maisha ya watu. Oh.
Wewe. Wewe, si nilikuacha kule juu. Hapo umefikaje?
Haya kuhusu. Hivi wewe unadiki kabisa kunipazia sauti mimi? Wewe hapa unadiki kunipaza sauti mimi? Tena shukuru Mungu. Leo sio siku yetu ya kazi. Ila ingekuwepo leo siku yetu ya kazi, ningekufundisha. Yaani ningekuonyesha.
Unanitafuta nini katika maisha yangu? Na unamaanisha nini kusema hivi?
Tena nakwambia hivi, nitakurudia. Nitakurudia.
Chamtemakuni utaona chamtemakuni. Ukiwa msaliti wa mapenzi utaona chamtemakuni. Ukiwa mwizi utaona chamtemakuni. Mateso ya mapenzi, wivu na hasira. Oh, chamtemakuni. Ushirikina unaumiza maisha ya watu.
Afadhali mume wangu umekuja. Yaani hichi nilichokiona leo ni kitu cha ajabu mume wangu. Mimi nimetoka hapa naenda dukani, nikakukuta wewe umesimama na dada mmoja hapo juu, lakini hata maongezi yenu niliyoyaona nimeona kabisa ni maongezi ya kimapenzi. Ikabidi mimi nimfuatilie yule dada. Kumfuata yule dada, nimeenda kule nikamuonya, sitaki uwe na mume wangu. Nashangaa nimechukua bodaboda nimepanda, nimekuja hapa namkuta yule dada kasimama hapa mlangoni.
Uje mke wangu bwana, hayo mali maruerue. Hizo kama sio bangi umetoka nazo huko au yule bodaboda alikupakiza kavuta bangi ile moshi umekufikia wewe.
He? Kwa hiyo mimi nimevuta bangi? Toka umekaa na mimi nimeshai kukwambia vitu kama hivi? Au bangi mimi nimeshavuta wapi? Nakwambia vitu vya msingi lakini hauko pamoja na mimi.
Kama sio bangi. Hiyo huyo bodaboda yule amekavuta bangi, ule moshi umekufikia wewe na ndio kaona maruerue. Wewe umetoka na bodaboda mpaka huko, ule mtu kafika saa ngapi huko? Wewe mimi niko hapo kaniambia eti barue barue sijui nini maruerue, unaota unalala mchana ndoto za mchana sijui nini. Mimi nikachukua hapa shida yangu niko zangu juu. Na sasa hivi unanitambulisha mapicha hapo.
Wewe toka umekaa na mimi nimeshai
Bangi bwana za mtu wangu, bangi za mtu wangu bwana.
Mateso ya mapenzi, wivu na hasira. Oh, chamtemakuni. Ushirikina una
Hivi Ima, mbona hili swala unaleta linakuwa gumu sana? Nini shida baba yangu?
Kutoka muda nilikueleza. Na toka awali nilikueleza kabisa. Ili jambo linahitaji muda. Japo kidogo tu nitakupa jibu. Alafu kumbuka mimi na mke.
Mi naona hili swala unaleta liwe gumu sana, na unataka nitumie nguvu ili kukuweka kwenye himaya yangu, na mimi hicho kitu sijawahi kufikiria. Sasa nataka unijibu kitu hiki kimoja, utakubali kuwa na mimi ama unitaki? Maana nimeshakubembeleza sana mpaka nimechoka.
Ha? Mbona unanilazimisha? Mbona unanilazimisha? Yaani huu ni uchumba tu hivi. Je, ikiwa ndani ya ndoa? Akati jambo lako nilikwambia nipe muda kidogo nitakupa jibu. Alafu kumbuka mimi nimeoa.
Yaani huu ni uchumba, upo hivi. Je, ukiwa ndani ya ndoa? Ujue mwanamke unanipanda kichwani ujue. Sitaki mimi nipandishwe kichwani ujue. Na nitakupiga makofi ujue. Nitakupiga makofi. Na wewe ni mpumbavu, huna akili. Kwanza ondoka hapa. Hebu ondoka. Na mwanzo na mwisho kuniambia ujinga ujinga wako.
Yaani wewe ima kuniambia hivi maneno hayo? Wewe wakuniambia mimi hivi? Okay sawa. Sasa nisikilize. Sintakuja tena kuongea na wewe. Ila baba utakipata Chamtemakuni.
Bado unaendelea kunitisha. Bado unaendelea kunitisha. Wewe huwezi kunitisha mimi, kwanza ni mpumbavu na huna akili.
Sitakufuata tena wewe kuongea naye kwa ustaarabu na utaona. Wewe umeniambia maneno haya, wewe kuniambia hivyo. Sasa utakiona Chamtemakuni.